Kwa jina la Mungu na la Kanisa napokea nadhiri zenu katika shirika la masista wa Mama wa Mkombozi, Jimbo la Nguvu.
Baada ya nadhiri kupokelewa, masista walioweka nadhiri watainama na kuimba. Baada ya wimbo huu tafuata sala maalum. Simame sala hii.
E Mungu uliyetutilia nia njema na kuzihifadhi, inatupasa sisi kukutolea heshima zetu kwa njia ya mwanao na katika Roho Mtakatifu uliumba familia ya kibinadamu na mapendo makuu, na kwa hisani yako ukaishirikisha umungu wako. Uliumba kwa mfano wako, ukaijalia fadhila za uzima wa milele kama mchumba wake.
Ingawa alidanganyika na Shetani akatengana nawe, wewe lakini hukuvunja maagano uliyofanya naye kama mchumba wako, bali kwa vile ulivyompenda mtumishi wako ulifufua lile agano la kale. Na hatimaye nyakati zilipotimia, alizaliwa Bikira Mtakatifu katika shina la Yese. Roho Mtakatifu alimshukia na nguvu zako zikamfunika kama kivuli, apate kumzaa mkombozi wa ulimwengu pasipo kupoteza ubikira wake. Na huyo mkombozi alijifanya maskini, mnyenyekevu na mtii, akawa asili na mfano wa utakatifu wote. Alilifanya kanisa kuwa mchumba wake, akalipenda sana, na hata akajitoa mwenyewe kwa ajili yake na kulitakasa kwa damu yake. E Bwana, ulipenda kwa maongozi yako mabinti wako wengi wafuate mfano wako Kristo, wawe wafuasi wake, ili wapate heshima ya kuwa wachumba wake. Basi e Bwana, tunakuomba uwashushie wanao hawa moto wa Roho Mfariji, uzidi kutia joto nia aliyokwisha kuitia mioyoni mwao. E Bwana, uwajalie ili neema ya ubatizo izidi kung'aa ndani yao pamoja na usafi wa maisha yao. Waambatane nawe kabisa katika mapendo, wakitiwa nguvu kwa nadhiri za kitawa. Wakae kwa uaminifu na mchumba wake mmoja Kristo, walipende kanisa mama yetu kwa moyo wote na kuwapenda binadamu wote. Uwatie matumaini ya kupata mema ya mbinguni. E Bwana Baba mwema, tunakuomba uongoze kwa rehema zako hatua za watumishi wako hawa, na uwalinde katika safari yao, na watakapofika mbele ya kiti cha hukumu cha mfalme mkuu, wasiogope kusikia maneno yake kama hakimu, bali waisikie sauti yake kama mchumba wao, akiwakaribisha vizuri kwenye harusi ya mbinguni.
Tutaitikia amina. Baada ya sala hii tafuata kubariki pete.
Mungu muumbaji wetu na mtunzaji wa wanadamu wote, mpaji wa neema zote za kiroho na mtoaji wa usalama kwa watu, tunakuomba utoe baraka yako juu ya pete hizi, ili hao watakaozivaa wakisaidiwa na nguvu za mbinguni wawe na imani tele na uaminifu wa kweli, wadumu daima katika usafi wa moyo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen. Baada ya sala hii ya kubariki pete, Baba Askofu akisaidiana na makamu ama mkuu wa shirika atatoa pete kwa kila sista aliyeweka nadhiri ya maisha.
Pokea pete hii, kwa maana umeposwa na mfalme wa milele. Uwe mwaminifu kabisa kwa mchumba wako, upate kukaribishwa kwenye harusi ya furaha Pokea pete hii, kwa maana umeposwa na mfalme wa milele. Uwe mwaminifu kabisa kwa mchumba wako, upate kukaribishwa kwenye harusi.